Kwa sababu ndio Mungu anakusudia tuweze kujifundisha, kwa sababu amesema tuitafute kweli, hiyo kweli itatuweka huru.
Kweli mwalimu.
Basi tunazidi kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kwa kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti hii, karibia tuweze kuanza kwa pamoja. Kama hauko na sababu ya kutofika, tunakukaribisheni, maana kila kiti ambacho kiko hapa kimewekewa wewe, kwa hivyo una ruhusa ya kuja kuketi. Basi mwalimu wangu, mada ya leo tunaongelea kuhusiana na sheria.
Naam mwalimu. Naam.
Najua kuna baadhi ya watu wametokea duniani wanafundisha kwamba sheria za Mungu ziliisha, ziliishia pale msalabani, kwa hivyo hakuna haja ya kuzifuata.
Ziligoongelewa msalabani.
Wengine wanasema sheria zilipeanwa kwa wana wa Israeli na sisi ni Wakenya, kwa hivyo hazituhusu, zinahusu Waisraeli au Wayahudi peke yake. Na swali la kimsingi ya kuweza kujiuliza, kama sheria hizi ni kweli zilipewa Wayahudi peke yao, mbona basi tumfuate Yesu?
Naam.
Kwa sababu Yesu mwenyewe vile vile alikuwa Myahudi. Basi kama sheria za Wayahudi tuachie Wayahudi, basi wewe tuache vile vile na huyo Yesu Myahudi, kwa sababu vile vile hakuhusu, kama tutaenda na fikira kama hizo. Lakini sheria za Mungu zipo na zinastahili kufuatwa kama vile Biblia itatufundisha. Lakini kabla niendelee, wacha niweze kuomba kisha tuingilie somo hilo kwa dakika chache zilizobaki.
Naam.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoenda kufungua Biblia takatifu kwa ajili ya kujifundisha mada hii ya sheria, kuwa pamoja nasi hadi tamati, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mwalimu, hebu tuanzie kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri mwalimu.
Mhubiri 12,
12.
piga 13.
Mhubiri 12 aya 3 inasema hivi.
12:13.
12:13 inasema, hii ndiyo jumla ya mambo yote
Ndio. Sasa Biblia inasema kwamba hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha kusikiwa, mche Mungu
yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake
nawe uzishike amri zake.
zake, maana kwa jumla hiyo impasayo mtu.
Ndiyo, kwa jumla ndivyo. Ala, kumbe Mwenyezi Mungu anasema kupitia Suleimani, hii ndiyo jumla ya mambo yote.
Naam. Yote
Tufanye nini?
ya tumche Mungu, amri zake.
Tumche Mungu na kuzishika nini? Amri zake. Hii ndiyo jumla impasao nani?
Kila mtu.
Kila mtu, sawa eh? Kwa hivyo kuna mtu amewacha hapo nje kweli?
Naam. Hamna
Kwa hivyo Biblia inasema kila mtu tumche Bwana na tuzishike amri zake, kwa maana kwa jumla hii ndiyo impasayo nani? Mtu.
mtu.
Haijasema hii ndiyo impasayo Waisraeli.
Naam.
Haijasema hii ndiyo impasayo wa baadhi ya watu. Lakini kama we ni mtu, kumbe amri za Mungu zinakuhusu, kwa sababu hii ndiyo jumla ya mambo impasayo nani?
Kila mtu.
Mtu.
Naam.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu, sheria hizi za Mungu na amri za Mwenyezi Mungu zinakuhusu. Kwa sababu je, Yesu anasemaje na yeye?
Naam.
Kitabu ni cha Yohana 14 aya 15
Yohana mwalimu 14:15 inasema hivi, mkinipenda
inasemaje? Ndiyo, Yesu anasema ukinipenda.
mtazishika amri zangu.
Ala, kumbe Yesu anasema kipimo cha kuonyesha Mkristo yoyote au mwanadamu yoyote kuwa anampenda, kiishara hiyo inafaa kujulikana kwa kuzishika nini?
Naam. Amri zake.
Amri. Kwa hivyo leo hii ili uweze kuonyesha kwamba unampenda Yesu, hakuna jambo lingine ya kuweza kufanya ila mapenzi yako kwake itaonyeshwa na kudhihirishwa katika kufuata amri zake.
Naam.
Maana Yesu amesema ukinipenda utazishika nini?
Utazishika amri zangu.
Amri zangu.
Naam.
Lakini leo hii utaenda makanisani utapata watu wanaimba kama unampenda Yesu sema yeyeye.
Ye.
Hapana. Ni kama unampenda Yesu ruka kidogo. Unaruka nini?
Uongo huo.
Yesu hajasema ukitaka kuruka enda gym.
Sijui mwalimu, tunaelewana?
Kweli mwalimu.
Lakini kipimo cha kuonyesha unampenda Kristo ni yeye amesema, kama unanipenda zishike amri zangu.
Zangu.
Piga 21 hapo, inasemaje?
21 inasema, inasema hivi, yeye aliye na amri zangu
Ndiyo, inasemaje? Ehe. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
naye ambaye anampenda Kristo atapendwa na Baba yake.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Ala, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hivyo ili Kristo ajidhihirishe kwako, ni lazima aone kitu ambacho kiko ndani yako ambazo ni sheria zake, kwa sababu sheria za Mungu au amri za Mwenyezi Mungu ndio kielelezo au kipimo cha kuonyesha unampenda.
Naam.
Kwa sababu mwalimu wangu, mimi sijaipatana na mtu anasema anamchukia Kristo.
Naam. Hakuna.
Kila mtu ukiuliza Muislamu unampenda, ndio. Ukiuliza wale Wahindu unampenda Yesu, ndio. Hata ukiuliza waganga kama wanampenda Yesu watakwambia ndio, maana hawana sababu ya kumchukia mwalimu wangu.
Kweli.
Lakini kwa kuangalia, ili uweze kujua kama wanasema kweli, angalia kama wanazifuata sheria za nani? Za Mungu.
Zake.
Kwa sababu Mungu anasema ikiwa unanipenda zishike amri zangu.
Naam.
15:10 hapo hapo Yohana inasemaje?
15:10 inasema mkizishika amri zangu
Aha. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, ndiyo.
mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Aha. Ala, kumbe Kristo alikaa katika pendo la Mungu kwa njia ya kufuata amri.
Kweli.
Kwa hivyo ili Kristo aweze kuonyesha upendo wake kwa Mungu, hakufanya jambo lilingi lolote nje ya amri zake.
Kweli.
Alidhihirisha upendo huo kwa kuzifuata amri za nani? Za Mungu.
Zake za Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe, ili tuweze kuonyesha upendo kwa Mungu, tunaweza kufanya hivyo kwa kufanya vile Kristo alifanya, kwa sababu Kristo anatuambia nini?
Naam.
11:29, kitabu ni cha Mathayo.
11:29.
Mathayo
Kitabu cha Mathayo 11:29 inasema hivi, inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
ndiyo, fanyeni nini? Ehe, alafu tulia. Kwa hivyo Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze. Kwa hivyo Kristo kama vile alizishika amri za Mungu, nasi tunafaa tujitie nira na kujifundisha kwa nani?
Kwake. Kwake.
Kwa Yesu, kwa sababu Kristo alifuata, alikaa katika upendo wa Mungu na alidhihirisha kukaa katika upendo wa Mungu ni kuzishika amri zake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Kristo, fanya alivyofanya Yesu. Alishika amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tuzishike hizi amri za Mwenyezi Mungu, ndiko kumpenda. 14:12, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
14:12 inasema hivi, inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu
Inasemaje? Aha. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Ala, kumbe ili uweze kuwa na imani ya Yesu na uhesabiwe kwa wale ambao wameshiriki subira ya watakatifu, ni lazima uweze kushika amri za nani?
Naam. Za Yesu, za Mungu ya Yesu.
Za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hivyo usiwe na imani yako.
Naam.
Kuwa na imani ya Kristo. Sawa mwalimu wangu, eh?
Naam mwalimu.
Ndio naona siku hizi dunia inasema wewe kaa na imani yako na mimi na yangu. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Na ukisikia mtu yeyote akisema namna hiyo, kuna kitu anajaribu kuficha. Anaogopa kuja kwa nuru. Na ndio unaona leo hii watu tunajificha kwa kusema kila mtu na imani yake, Mungu anaangalia roho.
Naam.
Ni kweli anaangalia roho, ni sawa. Hiyo roho lazima iwe na kitu, ndio Mungu aangalie.
Naam.
51:7, kitabu ni cha Isaya.
51:7.
Kitabu ni cha Isaya.
Kitabu cha Isaia ninafika pale, inasema hivi
Inasemaje? 51 aya 7.
51:7 inasema nisikilizeni
Aha. Sasa Mungu anasema nisikilizeni nyinyi mjuao haki,
ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu
watu ambao moyoni mwenu mna nini?
mna sheria yangu, mna sheria yangu.
Ala wala ndiyo.
Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Subiri, kumbe kuna watu wanakudhihaki, kisha atakwambia Mungu anaangalia roho, lakini sikiza, Biblia inasema hiyo roho Lazima iwe na kitu ambacho Mungu mwenyewe angependa kiwe ndani. Ataangalia roho, akipata kuna amri atajua huyu ananipenda, huyu ndio mwenye haki.
Kweli.
Lakini angalia roho apate wewe unasema sheria za Mungu ziliisha, basi ataiangalia ni kweli, lakini atajua ni candidate wa motoni kama hatatubu. Sijui mwalimu, tumeelewana?
Kweli mwalimu.
Ndio maana yake, kwa sababu wachungaji wa siku hizi wanadanganya watu wa Mungu, na hakuna haja sisi tuweze kudanganya wakati Biblia iko wazi. Lazima tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Ni 47 kitabu ni cha Zaburi.
47 kitabu cha Zaburi.
Lazima tuweze kuangalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni yapi. Aha.
47 kitabu cha Zaburi inasema hivi, 47 inasema, ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa
Aha. Zaburi. Ndiyo. Ubarikiwe. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kufanya mapenzi yako,
kufanya mapenzi yako, Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Mungu wangu. Kwa nini? Naam. Aha. Ati Kristo anapojiwa, anapokuja, anapoandikwa katika magongo ya vyuo na manabii mbalimbali, anasema kwamba kwa magombo ya vyuo nimefanya nini?
Nimeandika, naam,
Nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, nani? Mungu wangu, kwa sababu sheria yako iko wapi?
Mungu yako imo moyoni mwangu.
Imo moyoni mwangu. Kumbe Kristo alijua hata wakati anapokuja anakuja na amri ya Mwenyezi Mungu ikiwa moyoni mwake, ndiyo kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam,
Ndiyo Biblia inafundisha kwamba hata tunapoomba nasema Baba yetu aliye mbinguni, alafu nasema ndiyo, alafu ndiyo, na mapenzi yako yafanye nini?
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kama ilivyo hapa duniani, yatimi
Yatendeke wapi? Hapa duniani kama wapi? Huko mbinguni.
kama ilivyo mbinguni.
Kumbe mapenzi ya Mungu ni amri za Mwenyezi Mungu, na ndio unaona malaika wako mbinguni kwa sababu wanafuata amri lake ya Mwenyezi Mungu.
Naam,
Hebu soma Zaburi 103 aya 20.
kweli. Zaburi
Zaburi 103 aya 20.
103 aya 20 Inasema
Ndiyo. Inasemaje?
103 inasema aya 20 yake inasema hivi, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, neno lake, mkisikiliza sauti ya maneno ya neno lake
Aha. Ndiyo. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari nini? Mtendao nini? Aha. Mkisikiliza sauti ya neno lake.
lake
Ala, kumbe hata malaika ili waweze kuretain makazi yao mbinguni wanashika amri za nani?
za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao wanazishika wakikusubiri wewe uzishike hapa duniani, tuunganyike na jamii ya mbinguni.
Amen. Amina.
Lakini ndio unaona wale walioasi walitupwa, sawa eh? Na ndio unaona ni hao mashetani ambao wanakuambia wanakuja hata kwa jinsi ya wachungaji wanakuambia Mungu anaangalia roho, sijui mambo kama haya, sheria zilisha msalaba.
Kweli.
Hapana, tuangalie Mungu mwenyewe anasemaje.
Naam.
Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 aya ya 44.
Kumbukumbu la Torati 4:40 Inasema 40 yake inasema hivi, inasema basi zishike sheria
Ndiyo. Na iseme. Ndiyo. Basi Mungu anarai zishike, ndiyo, na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako.
zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi nikupayo, akupayo Bwana.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nasubiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ili uweze kufanikiwa wewe na kizazi chako, siri ni gani?
Ni kushika amri.
Ni kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Lakini leo mtu anakuambia hapana, sheria hakuna. Sheria za Mungu zipo. Ni kama mtu aseme Kenya hakuna sheria. Ni sawa na kusema hakuna nchi. Ni sawa na kusema hakuna serikali. Kwa sababu mwalimu wangu, ukitaka kujua tabia ya nchi, usiangalie sura za watu wao, angalia katiba yao.
Naam. Naam. Hapana. Naam.
Sawa mwalimu wangu eh?
Naam mwalimu.
Kwa sababu nchi yetu inaongozwa na sheria.
Kweli.
Ndio sababu kuna jela. Ukizivunja unaenda wapi?
Jela.
Unaenda jela. Kama mwanadamu Sheria zake zinafaa kufuatwa, sembuse za Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ana sheria zake na Mungu ana serikali yake, na katika serikali yake kuna sheria, na hizo sheria zake alizitoa, na hizo sheria nataka wewe uweze kuzifuata ili kuweza kudhihirisha wewe mwenyewe unatamani kukaa katika serikali yake.
Naam.
Sijui mwalimu tunaelewana?
Kweli mwalimu.
5:29 kitabu cha Kumbukumbu la Torati
5:26 Kumbukumbu la Torati.
29, ndio na ndio
5 inasema 29 inasema yake. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu.
5
5:29 inasema nafika pale mwalimu, inasema alaiti
soma ndio. Sasa Mungu anasema laiti,
wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
Mungu anasema laiti watu wangu wangekuwa na moyo kama huu ndani yao, ndiyo
wa kunicha na kushika amri zangu zote, amri zangu zote zote, siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele
ati na kushika amri zangu ngapi? Zote, ndiyo wapate kufanikiwa wao na watoto wao hata lini?
milele.
Ala, kumbe ili uweze kufanikiwa wewe na watoto wako, vile tuliowapa, kuna baadhi yenu ama nyinyi wote mnatamani kuwa wazazi. Kwa hivyo ungependa watoto wako hata waweze kufanikiwa kama vile wewe najua uko hapa kwa sababu mzazi wako anataka uweze kufanikiwa, na wengi wetu tunafanikiwa kwa sababu wazazi wetu walitii, na ndio sababu Mungu anasema ukitii hata watoto wako watafaulu.
Naam.
Na ndio unaona mara nyingi mwalimu wangu, kuna uwezekano unaweza pata utaharibu kizazi chako kinachokuja kwa sababu ya makosa yako.
Naam. Kweli.
Ndio unaona hata kwa sheria nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba atawapatiliza wana kizazi cha tatu na cha ngapi?
Wana na cha nne.
Cha nne kwa dhambi za baba zao.
Naam.
Kwa hivyo lakini anawarehemu maelfu elfu.
Na maelfu wazishikao.
Ala, kumbe wazishikao. Kumbe wewe unaweza fanya iwe watoto wa watoto wako waweze kufanikiwa.
Naam.
Ndio unaona Mwenyezi Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu, wazishike amri zangu zote ili waweze kufanikiwa wao na watoto wao.
Naam. Naam. Na watoto wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii ndio siri. Shetani anajua kwamba ukijua utafanikiwa wewe na kizazi chako. Ndio sababu anatumia wachungaji wa kizazi hichi ambao ni mawakala wa shetani kuweza kufundisha watu wa Mungu kwamba sheria za Mungu ziliisha msalabani.
Naam.
Hapana, sheria za Mungu haziwezi isha. Kama za taifa hazijaisha, haziwezi. Sijui mwalimu, tuko pamoja?
Kweli mwalimu.
Kwa hivyo Biblia iko wazi ndugu zangu, tusije tukadanganya na mtu yoyote akikudanganya kwamba sheria za Mungu ziliisha. Sheria za Mungu hazijaisha. Hebu nisomee
5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii,
5:17 Mathayo inasemaje? Mungu anasema, Kristo anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua torati au nini, ndiyo,
manabii, wala sikuja kutangua,
wala sikuja kutangua, bali kufanya nini?
bali kutimiliza, kutimiliza.
Maliza.
Inasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana ndiyo mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, hiyo ni moja,
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yatimie.
ndiyo hata unaona. Kwa hivyo hakuna hata nukta moja, hata yodi moja katika torati itaondoka, haiwezi.
Amen.
Hata hiyo full stop, unaona hapo, maadamu kuna mbingu na nchi, ukiinua kichwa juu upate the blue sky, hakuna siku sheria za Mungu, as long as there's blue sky, ujue kuna sheria za nani?
Za Mungu.
Kuna sheria za Mungu.
Amina.
Alafu unajua mwalimu wangu, kuna sababu the sky is blue.
Kweli.
Kuna sababu Mungu alitaka iwe hivyo. Kwa sababu gani?
Naam.
Hebu tuende kitabu cha Hesabu.
Hesabu 15 mwalimu
Hesabu 15 aya 37 na 38.
37 inasema, kisha Bwana akasema na Musa
Inasemaje? Sasa Bwana akamwambia Bwana Musa nini?
na kumwambia, nena na wana wa Israeli
Nena na watoto Israeli, ndiyo,
na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishanda katika ncha ya nguo zao
wajifanyie vishada katika ncha ya nguo zao, ndiyo,
katika vizazi vyao, na tena ya kwamba watie katika kila chanda cha kila ncha ya nyuzi za rangi ya samawati,
waweke katika chanda za nguo zao nyuzi ya rangi gani?
naam, ya samawati
Samawati kwa Kiingereza ni nini?
blue, na nacho kitakuwa kwenu ni kishanda,
Ni blue. Nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kuangalisha kishada cha rangi ya samawati.
ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana.
Nini? Ya nani? Ala, kumbe Mungu aliwaambia wana wa Israeli nguo zao zote lazima ziwe na rangi gani?
Ya blue,
Ya bluu, ili waweze kuwakiangalia rangi ya bluu wakumbuke nini?
maagizo ya Bwana.
Maagizo na sheria na amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu kwa kila rangi ya Mwisraeli kulikuwa na rangi ya bluu kwa katika ncha za nguo zao.
Amen.
Ndio ukienda kuiba, kabla uchukue simu ya mtu unakutana na rangi gani kwanza?
Ya samawi,
Ya bluu, inakukumbusha usifanye nini?
usiibe.
Usiibe. Ukienda kuzini unatoa magwanda, ukiekelea chini, rangi gani inakuangalia?
Blue, usizini.
Inakwambia usifanye nini? Usizini. Wewe vipi?
Tari sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda shambani unainua jembe juu, ha! Kule juu unakutana na nini?
Na blue,
Bonge la rangi. Inakwambia ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
uitakaze.
Uitakase. Sasa ndio Mungu akasema ilikuwa inaashiria sheria za Mungu. Kama Mungu aliona mpaka aweze kuwaekea katika vishada vya nguo, wakumbushe sheria zake. Unaonaje leo mtu akwambia hapana, zilienda msalabani, wewe vipi?
Eti hakuna sheria.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu dhambi ni kuvunja sheria. Kama sheria zingekuwa zinaweza ondolewa, Mungu angehitaji Kristo aje kufa. Angesema tu ni sheria gani hiyo amevunja, ondoa. Hata sisi tunasemanga hii sheria sasa kuna debate watu watoe boarding school kwa sababu ni kweli inaweza ondolewa. Kwa sababu gani? Tunaona inatusumbua. Si ndio?
Kweli.
Siku nyingine vizazi vingine viseme virudishe kwa sababu tunaweza amend, sawa eh?
Kweli.
Kuna watu watakuja kupiga kura baadaye, labda watasema ino haizi itolewe. Na itatolewa.
Tari sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu iko katika sheria za wanadamu, tunaweza fanyia kitu tunataka.
Tunataka. Naam.
Siku nyingine tunaweza vote, majenzi wanakuja wasema tuwe na rais kila kaunti. Wewe ukiboeka na huyu mmoja unaenda kwa kaunti yako unakuwa ni president wako sasa. Na mambo kama hayo, kwa sababu ni sheria za nchi ambazo zinaweza badilika, lakini sheria za Mungu, maadamu Mungu yupo, sheria za Mungu haziwezi badilika, haziwezi.
Hazibadiliki. Amen.
Sawa mwalimu wangu eh?
Naam mwalimu.
Na maadamu ziko zinafanya kazi. Sawa mwalimu wangu eh?
Kweli.
Sasa sheria za Mungu zipo, alafu kuna watu haya, 1 2. Sasa mwalimu wangu, kwa hivyo tumeangalia sheria za Mungu zipo, zitaendelea kuwepo.
Naam mwalimu.
Sawa?
Kweli.
Twende kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 aya 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5:3 kama sijakosea.
5:3 inasema hivi.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Ndiyo. Nini? Sasa sikiza, hii ndio interpretation ya mapenzi. Huku ndiko kumpenda Mungu.
kwamba
Ukitaka kujua unampenda Mungu, Biblia imekupatia line. Inasema huku ndiko kumpenda nani? Mungu. Ndiyo
tuzishike amri zake,
tuzishike amri zake, si basi.
wala amri zake si nzito.
Sasa kuna watu wanakuambia sheria za Mungu haziwezekani kuweza kuzishika, ni nzito, oh sijui Anayekuambia hivyo huyo na shetani hakuna tofauti. Kwa sababu Biblia inatuambia nayaweza mambo mangapi?
Yote Kristo nguvu.
Yote kupitia nani? Kristo anitiaye nini? Nguvu. Mambo yote including amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo amri inakuwezesha.
Amen. Kweli.
Kila amri iko na uwezo ya kuitii.
Kwa mfano, hebu taja amri moja. Upo? Hebu taja amri moja mwalimu wangu.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila Hiyo amri yenyewe hiyo inakuwezesha kutokuwa na miungu mingine.
mimi. Kweli.
Amri inasema usiibe. Hiyo amri ukiitii yenyewe itakupatia uwezo wa kutoiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because that commandment itself is enabling. Usitamani, amri yenyewe inakupatia uwezo wa kutotamani kama utakuwa tayari ya kuweza kuitii. Tatizo ni kwamba hatuko tayari, sisi tumeshajiwekea kwamba haiwezekani, haiwezekani. Hapana, amri ya Mwenyezi Mungu iko na Mungu amesema si nini?
Si nzito.
Si nzito, si nzito. Na kama si nzito, mchungaji akikwambia ni mzito, unafaa upime, nitafuata Biblia ama nitafuata mchungaji?
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4.
2 aya 4.
Wa Yohana 2:4 inasema hivi 2:4 inasema yeye asemaye nimemjua
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Ndiyo. Yeye asemaye, yeye asemaye ninamjua, wala ashiki amri zake ni mwongo,
wala hashiki amri zake ni mwongo wala kweli haimo ndani yake.
Wala kweli haimo Maliza.
Ndani yake. Inasema Inasema lakini yeye alishikaye neno lake,
Ndiyo. Lakini yeye alishikaye neno lake, upo Sasa sikiza andiko hilo.
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Najua Biblia ukisoma saa zingine unafaa unatetemeka kidogo. Hebu soma verse 4.
Inasema yeye asemaye
Ndiyo. Ule mtu ambaye anasema, yeye anasema anamjua Mungu, na huyo mtu hashiki amri za Mungu, ati ni nani?
nimemjua wala hashiki amri zake ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ati ni nani? Wala Wala kweli haimo ndani Kwa hivyo ukisikia mtu anasema nimeokoka, nalala na Yesu, naamka naye, natembea, nakula naye, lakini kwa mkono mwingine anakuambia kwamba sheria za Mungu ziliishia msalabani, huyo Biblia inamuita ni nani?
yake.
Ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ni mwongo, haimo yake.
Sasa kuna qualities mbili, kwamba ni muongo na kweli haimo ndani yake.
yake. Naam.
Nani mwingine akona qualities kama hizo? 8:44 Yohana.
8:44 inasema Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa zake ndizo mpendazo kuzifanya.
Yohana inasemaje? Ni wa baba yenu na tamaa ndiyo Yeye
Yeye alikuwa mwongo,
alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala
alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
katika kweli, ndiyo, Asemapo husema ndiyo.
Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kwa nini? Yeye na baba ala. Kumbe nani muongo?
Shetani,
Nani baba wa uongo?
Shetani,
Nani hana kweli ndani yake?
Shetani
Shetani. Na wewe mchungaji akikwambia kwamba yeye ameokoka na anasema afuati sheria, Biblia imesema yeye ni nani?
ni mwongo ndani yake,
Wala kweli haimo ndani. Kumbe yeye na shetani hakuna tofauti.
hakuna.
Yaani huyo ni shetani ambaye amevaa msuti kwa mwili wa kibinadamu. Unajua siku hizi si lazima mtu afungue kanisa alafu andike Church of Satan. Hata shetani ni mwerevu, anajua hutaingia. Lakini kuna mtu atasema ni Church of Christ, ni Church of whatever, ataweka jina Yesu hapo, lakini angalia mafundisho anayofundishwa kule, utajua huyu ni shetani amevaa sharpshooter. Si mwalimu, tunaelewana?
Ni kweli mwalimu,
Kwa sababu Biblia inasema yule ambaye anasema ameokoka ama anamjua Mwenyezi Mungu na azishiki amri zake, yeye ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
ndani yake,
Haimo ndani yake. Kwa hivyo huyo ni muongo na shetani ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
ndani yake.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa kwamba sheria za Mungu ni lazima, kwa sababu ndiyo tabia ya Mwenyezi Mungu. Sheria za Mungu ndiyo tabia ya Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Najua kuna wengine wanasema, hebu soma 4:13.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
4:13 Kumbukumbu la Torati inasema 4:13 inasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Kumbukumbu la Torati, ndiyo. Na ndiyo. Akawahubiri agano lake, ndiyo, yaani zile amri ngapi? Ndiyo. Za nini? Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye alipeana amri tena ngapi?
10,
10
na zikaandikwa katika mawe.
katika mawe, mwalimu wangu.
Naam,
Kuonyesha umilele wake, hazifutiki.
hazifutiki.
Angeandikia juu ya box zikinyeshewa basi.
Kwisha.
Unaona?
Naam,
Lakini alichagua akaweka juu ya mawe kuonyesha it is immutable, hauwezi toa.
kweli.
Kuondoa sheria ni sawa na kuondoa Mungu. Yaani kama useme we suspend the constitution. Ukisuspend the constitution hata rais mwenyewe hatakuwa hapa. Because kinachofanya tuwe na rais ni katiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is the constitution that makes parliament. Ndio katiba ndio inasema tunafaa kuwa na constituency this and this. Tunafaa kuwa na speaker, tunafaa kuwa na president, tunafaa kuwa na this number of constituency, tunafaa kuwa na this number of counties, tunafaa kuwa na this number of legislators, tunafaa kuwa na this and this and that. Katiba ndio inatupatia haya mambo yote. Kwa hivyo ukiondoa katiba ni kusema hakuna makosa. Kwa sababu ukienda kotini nini nakustaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda kwa ukikosea nini nakustaki? Nini inaonyesha kwamba umefanya makosa?
Sheria ni sheria, mwalimu.
Ni sheria. Kwa hivyo unapoondoa sheria ni kusema hakuna nini? Hakuna makosa.
Makosa hakuna.
Unasema hakuna makosa, na ni hatari sana mwalimu wangu.
Kweli.
Hebu somea Warumi 4:15.
Warumi 4:15
Kama sijakosea.
Inasema 4:15.
Aha.
4:15 inasema inasema hivi, inasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira,
Ndio. Aha. Ndio. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa sheria hapana kosa.
maana pasipokuwa sheria hapana kosa.
Kama hakuna sheria hapana makosa. Kama hakuna sheria there is no breaking of law, there is no sin.
Hapana makosa.
Kwa sababu sin is the transgression of the law.
Transgression of the law.
Na kuna mtu anasema ati unajua sisi ni wa neema.
Tumeokolewa kwa neema.
Ushaipata watu kama hao mwalimu wangu?
Naam.
Ati sisi tuko chini ya nini?
Ya neema, si sheria.
Si nini? Si ya sheria. Huo ni uongo.
Kweli.
Zaburi 119 aya 29.
11 10, Zaburi
Ndiyo. 119, nipigie aya 29.
119 aya 29 inasema uniondolee njia ya uongo,
Inasema uniondolee njia ya uongo,
unineemeshe kwa sheria yako, kwa sheria yako
atuninemeshe kwa. Kwa hivyo neema inaandamana na nini?
na sheria.
Na sheria. Ukisikia mtu anasema sisi tuko chini ya neema, si chini ya sheria, huyo ni mkora. Tena mkora, mtu mkimbie. Tena kama gari mpya.
Naam.
Naomba uje. Na rafiki yako. Hata wewe njoo unaangalia kama unataka kuja njoo. Njoo. Nyinyi njooni, njooni, njooni nyinyi watatu. Hata wewe una smile vizuri njoo. Simameni hivi. Simameni vile mnataka. Mkifika mko ngapi? Sita. Niongelezeni watu wawili. Njoo, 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 njoo. Umesmile poa, kaa. Kujeni kwa wawili. Come. Sasa mwalimu wangu, kuna watu wanasema sisi tuko chini ya nini?
Naam. Naam mwalimu. Ya neema, ya sheria.
Si chini ya nini? Ya sheria.
Naam.
Lakini leo tunataka tuweze kufanya demonstration kidogo.
Safi.
Sawa?
Naam.
Nisomee kitabu cha Warumi 5 aya 20.
Warumi 5 aya 20 inasema, inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje? Ndiyo.
Lakini sheria iliingia ili kosa.
Lakini sikiza, Biblia inasema lakini sheria, huyo atakuwa sheria, huyu jamaa mrefu. Biblia inasema lakini sheria Iliingia
Iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana
ili liwe, huyu sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa, ndiyo, na dhambi
sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
ilipozidi nini ilikuwa nyingi zaidi?
Neema,
Neema. Kwa hivyo dhambi ndio ilifanya nijue mimi ni sheria ndio ilifanya nijue mimi ni mwenye dhambi, ikanifanya nipate nini?
dhambi, neema.
Neema.
Naam,
Kwa hivyo tunashukuru sheria, sawa, kwa kutufanya sisi tujue sisi ni wenye dhambi, iliyofanya ni qualify kupata nini?
naam, dhambi kupata neema.
Kupata neema.
Naam,
Kwa hivyo huwezi pata neema kama wewe si mwenye dhambi.
ni mwenye dhambi
Na huyu alijuaje ni mwenye dhambi?
kupitia sheria.
Ni kupitia sheria, kwa sababu sheria ndio inakuonyesha kosa.
Naam, naam,
Kwa sababu wewe ni mkosaji, ndio unaneemeshwa, sawa?
naam, kweli mwalimu.
Kwa hivyo tunafaa tushukuru nani?
Sheria,
Sheria, kwa kutufanya tujue sisi ni wenye dhambi, iliyofanya tuqualify kupata nini?
dhambi, kupata neema.
Kupata neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu anapata neema kwa sababu yeye ni mwenye dhambi.
Amen. Ni mwenye dhambi kupitia sheria.
Yeye alijuaje ni mwenye dhambi? Ni kupitia sheria. Kwa hivyo tunasema asante nani?
Sheria,
Kwa kutufanya tujue sisi ni wenye dhambi, iliyofanya tupate nini?
wenye dhambi, neema.
Neema. Tito 2:11 inasemaje?
Tito 2:11 inasema,
Sasa hii neema inaleta nini? Tito 2:11 inasemaje?
Tito 2:11 mwalimu wangu.
Inasema
Inafika pale inasema Tito 2 na
ndio 2:11.
Tito
Iko Waebrania.
inasema Tito 2:11 inasema hivi, inasema maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote.
Ehe. Ndio. Ehe. Maana ala, kumbe neema ya Mungu inaleta nini?
Neema
Neema ya Mungu inatufanya nini? Inaokoa. Kwa hivyo neema inaleta nini?
na inaleta wokovu
Wokovu. Kwa hivyo huyu anapata wokovu kwa mazingira ya nini?
ya neema.
Neema. Neema ambayo alipata kwa sababu yeye ni mwenye.
Ni mwenye dhambi kupitia sheria.
Alijuaje yeye ni mwenye dhambi? Kwa hivyo tunasema asante nani?
Asanti sheria,
Sheria, kwa kutufanya nijue mimi ni mwenye dhambi ambayo iliqualify nipate nini?
wenye dhambi, neema, wokovu.
Neema iliyoniletea nini? Wokovu huu ni wa nani? 19:10 kitabu cha Luka. Ehe.
19:10 Luka inasema hivi, nafika mwalimu.
Ndiyo. Inasemaje? 10.
19:10 inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja,
Inasema ndiyo, kwa kuwa kumbe huu wokovu imeletwa na nani?
Yesu
Mwana wa Adamu ambaye alikuja na ndiyo ala, kumbe tunasema Yesu alikuja, alileta wokovu ambao nilipata kwa mazingira ya nini?
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wokovu ya neema.
Neema. Neema ambayo nililetwa kwa sababu mimi ni mwenye.
Ni mwenye dhambi kupitia sheria.
Nilijuaje mimi ni mwenye dhambi? Kwa hivyo tunasema asante kwa kunifanya nijue mimi ni mwenye dhambi iliyofanya ni qualify kupata nini?
Asante sheria, ni mwenye dhambi, wokovu, neema kupitia wokovu wa Yesu Kristo.
Neema ambayo ilinipatia nini? Wokovu. Wokovu wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuja kutuokoa kwa mazingira ya neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Yesu, mwalimu wangu, alileta nini?
Naam. Naam.
16:15 Marko.
16:15 kitabu cha Marko.
Ndiyo.
16:15 neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi.
Ndiyo. Inasemaje?
15 yake inasema, akawaambia,
Yesu akawaambia mkahubiri nini?
enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili,
Ala, kumbe Yesu anatuma watu wahubiri nini? Kwa hivyo injili ni ya nani?
Injili ya Yesu Kristo aliyeleta wokovu
Yesu aliyeleta nini? Uokovu ambao nilipata kwa mazingira ya nini?
ya neema
Neema nilipata kwa mazingira ya nini?
ya dhambi
Dhambi. Nilijuaje mimi ni mwenye dhambi?
kupitia sheria.
Kwa hivyo tunafaa tushukuru huyo jamaa anaitwa nani?
Sheria
Sheria ambayo ilifanya nigundue mimi ni mwenye dhambi, ambayo ilikuwa nipate nini?
ni mwenye dhambi, wokovu, neema.
Neema. Sawa eh?
Naam,
Neema ambayo ilipatia wokovu.
wokovu wa Yesu Kristo, Injili.
Wokovu ni wa nani? Yesu ambaye ameleta nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na injili unahitaji medium. 10:15 kitabu ni cha Warumi.
10:15 Warumi, Warumi 10:15 Inasema hivi, 15 yake mwalimu inasema, 14 inasema, Basi wamuitaje yeye asiyeamini?
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Anzia 14. Naam. Basi wamwitaje yeye asiyeamini?
Tena wamwaminije yeye asiyemsikia?
Tena ndiyo
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
wamsikiaje pasipo nini?
Pasipo mhubiri.
Kwa hivyo injili inahitaji nani?
Mhubiri.
Ala, kumbe huyu mhubiri ni mhubiri kwa sababu kuna ina nini?
Kuna injili ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta wokovu kwa njia ya neema,
Injili ya nani? Yesu aliyeleta nini? Wokovu ambao niliopata kwa njia ya nini? Neema ambayo niliipata neema kwa sababu mimi ni mwenye dhambi.
dhambi
Nilijuaje mimi ni mwenye dhambi?
kupitia sheria.
Kwa hivyo tunasema asante nani?
Sheria ni mwenye dhambi,
Kwa kunifanya nijue mimi ni mwenye dhambi iliyofanya ni qualify kupata nini?
neema, wokovu wa Bwana Yesu Kristo alileta injili
Neema iliyoleta nini? Wokovu ni wa nani? Ambaye alileta nini? Injili ambayo ilinipatia kazi ya kuwa nani?
ya kuwa mhubiri.
Mhubiri. Huyu mhubiri kazi yake ni kuhubiria huyu.
Naam.
Atamwambia 3:16 kitabu cha Yohana inasemaje?
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu. Sasa huyu ni mhubiri, ako na injili. Injili ni ya nani?
ni ya Yesu.
Anafaa kuambia huyu mwenye dhambi.
Naam.
Sawa?
Naam mwalimu.
Huyu ni mhubiri, anafaa kuambia huyu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu wa pekee
Hata akamtoa mwanae ili kila mtu asipotee, ili apate uzima wa milele.
wa milele
Huyu anafaa kuambia huyu afuate nini?
afuate sheria
Afuate sheria ndiye apate uzima wa milele ya milele.
wa milele.
Sawa?
Naam.
Lakini sasa tuangalie matatizo yaliyopo. Huyu ataokoka kama atapata the correct gospel.
Kweli
Kama mhubiri atakuwa na injili ya nani?
ya Yesu Kristo,
Atakuwa na injili. Injili lazima iwe ya nani?
ya Kristo
Yesu aliyeleta nini?
aliyeleta wokovu
Wokovu. Wokovu ambao tunapata kwa mazingira ya neema.
ya neema,
Neema tuliqualify kupata hii neema kwa sababu sisi ni wenye dhambi.
wenye dhambi
Na tulijuaje sisi ni wenye dhambi?
kupitia sheria.
Kwa hivyo tunashukuru sheria, sawa, kwa sababu ilitufanya tugundue sisi ni wenye dhambi.
Naam. Wenye dhambi,
Dhambi ambayo ilifanya tupate nini?
neema, wokovu wa Yesu Kristo aliyeleta injili
Neema ambayo ileta nini? Wokovu ni wa nani? Aliyeleta nini? Injili ambayo ilipatia kazi ya kuwa nani?
ya kuwa mhubiri.
Ya kuwa mhubiri. Mhubiri anafaa uhubirie huyu.
Naam.
Sasa huyu ataokoka depending on what this will preach.
Naam.
Huyu akimwambia huyu sheria zilishia msalabani ataokoka?
Hawezi.
Na akisema zilishia msalabani, unaona injili ni ya Yesu.
Hakuna.
Sasa huyu mhubiri ameambia huyu hakuna nini?
Hakuna sheria. Sheria.
Sheria enda.
Ondoka.
Sasa kama hakuna sheria, huyu alijuaje ana dhambi?
Hana kazi yeyote.
Kwa hivyo hakuna dhambi, dhambi iende.
Hakuna dhambi.
Na kama hakuna dhambi, huyu alipata neema wapi? Siuende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hakuna neema, kuna wokovu?
Hakuna
Kama wokovu hatuhitaji, kuna haja ya Yesu kukuja? Yesu nakuja kudu.
kazi, kazi bure.
Wewe enda. Na kama Yesu hakuja, huyu injili tulitoa wapi? Kuna haja ya injili?
Hakuna.
Hakuna. Sasa kama injili hakuna, wewe unahubiri nini?
Mhubiri amekosa kazi.
Njooni hapa kwanza nyi wawili. Ndio washukiwa eh?
Mshukiwa wa kwanza.
Sasa huyu ni mhubiri, sawa eh?
Naam.
Ako na injili. Hii injili inafaa kuwa ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Lakini akiambia huyu hakuna sheria, ni ya Yesu?
Hakuna.
Si ya Yesu. Kwa hivyo kuna injili ambayo ni ya Yesu na kuna injili ambayo si ya nani?
Si ya Yesu.
Hii ambayo si ya Yesu ndiyo inaambia huyu hakuna nini?
Hakuna sheria.
Hakuna sheria, na sheria zilishia msalabani.
Msalabani
Kwa hivyo shida iko na nani?
iko na mhubiri.
Ni huyu.
Tatizo.
Wahubiri ndio wana matatizo, wako na injili lakini si ya Yesu. Na ndio unaona shida, watu wengi tunapotezwa kwa sababu ya wachungaji. Wachungaji wanapoteza watu, wako na injili ambayo si ya Kristo, ni injili yao ya mishahara.
56:10, kitabu ni cha Isaya.
56
Barikiwe sana dadangu. 56:10 inasemaje?
56:10 Inasema walinzi wake ni vipofu,
Nini? Ni walinzi wake ni vipofu wote, pia hawa walinzi hawana maarifa, ni wote ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia, wanaota ndoto, hulala, wanapenda usingizi.
wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Ndio ni nani? Mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno lolote, neno wachungaji,
Ati Mungu amewaita nini? Hao wachungaji Mungu amewaita aje? Ni mbwa.
mbwa.
Kazi yao ni kubweka makanisani. Receive ribasai karababushinde.
Tari sana.
Una receive nini? Sasa kumbe Mungu ana matatizo na anajua watu hawa wanapotezwa, na ndio sababu Mungu anataka wewe ambao unasikia injili hii, kama kuna fundisho ambayo uliwahi pata ukaambiwa hapana, sisi tuko chini ya neema, hatuhitaji sheria, huyo ujua anakudanganya na anakunyima na anajaribu kukufungia uzima wa milele,
Naam.
na uhitaji kufikia hapo. Isaya 9:16 kama sijakosea,
Isaya 9:16 inasema hivi, 19
16. Ndio. Ndio. 9:16 inasemaje?
inasema, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao,
Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao,
na hao walioongozwa na watu hao
na watu ambao wanaongozwa na watu hao mtaangamia.
wameangamia.
Mungu anasema wanaoongoza watu hawa ndio wanaowakosesha, na wanaoongozwa na watu hawa pia wataangamia.
Naam.
Kwa hivyo wewe hauhitaji kuangamia.
Kweli.
Wakati Mungu amefungua Biblia wazi, mtu yeyote asikwambie kwamba sheria za Mungu ziliisha. Hapana, sheria za Mungu zipo, zitazidi kuwepo maadamu kuna hizi mbingu na nchi. Know that the laws of God will always be there.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote asikudanganye. Sheria hata hapa ndani, uzuri hapa ndani najua kuna sheria zinafuatwa, si ni kweli?
Kweli.
Kesho amua, hakuna kuamuka vile unaamkanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio utajua ibara hii lami inahitaji maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna sheria.
Amen.
Hata kwa mavazi yetu si kuna sheria?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko na sheria, sio?
Kuna sheria
Sasa we kesho we fungua mishati yako na uende usage saga hapa kesho, ndio utajua practicality ya sheria za Mungu.
na usaga.
Kama za hapa ndani zinahitaji kufuatwa, jua za Mungu vile vile zinahitaji kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye is a God of order.
Amen. Kweli.
Katika sheria zake lazima ziweze kufuata. Zaburi 119 aya 155.
Zaburi
119 aya 155 tunapomalizia.
19 155 inasema wokovu u mbali, inasema wokovu u mbali na wasio haki,
Inasemaje? Imeenda ehe. Wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana ati wokovu wapi na nani?
kwa maana hawajifunzi amri zako. U mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa maana kwa hivyo hata ukisema umeokoka na uzishike amri za Mungu, Biblia inasema wokovu uko wapi?
Mbali zaidi.
Mbali, uko Githurai. Hata useme umeokoka kiasi gani, hata kama unakula lunch kwa kanisa na ushike amri za Mungu, my friend, wokovu uko mbali sana na wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, tusije tukachanganywa. Shetani ndiye anataka uweze kutozishika sheria za Mungu. Kristo aliishi kuzishika amri za Mungu. Ni maswali hatari sana, wewe soma.
Sawa sawa.
Nafikiri sijui utasoma mawili.
Hata ni mawili tu mwalimu.
Sawa.
Haya, swali la kwanza.
Ndio.
What is the right age for marriage?
No.
Maliza masomo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kali. Haya, asante. What is the right age for marriage?
For marriage. Alafu inaambatana nafikiri ni moja.
Ndio.
It is good to have a boyfriend or girlfriend. Hivyo.
Oh, is it good to have a boyfriend or a girlfriend? Ah, asante. Si mbaya kuwa na mchumba. Si mbaya. Because hiyo ni foundation. We are social beings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are social beings. Vile tuko hapa, we have to interact. Tuweze kuwa ujue kupiga Kiswahili, ma heartbreak kidogo hivi hivi. Basi. Lakini it's good to have a boyfriend or a girlfriend. What it is not good ni kufanya kuvunja amri za Mwenyezi Mungu kabla ya wakati.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchovya asali za wenyewe ndio mtihani. Lakini kabla hujafikia mwalimu wangu, hebu tuweze kuangalia criteria.
Naam. Naam.
Twende Genesis.
Genesis, Mwanzo.
Genesis chapter 2.
Mwanzo
2. Tuanzie aya ya 15.
2:15 inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Inasemaje? Ndiyo. Afanye nini? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, sawa?
Naam, katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Akamweka wapi? Ndiyo. Na basi hapo katika hiyo aya kuna Eve.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo aya kuna Eve.
Hakuna.
Hayuko sawa?
Naam.
Sasa Mungu amepatia Adam nini kwanza?
Amempa shamba akailime bustani.
Hiyo ni hiyo kwa neno moja, hiyo nini amempea?
Kazi.
Kazi. Kwa hivyo kabla Adamu apewe mke alipewa nini kwanza?
Kazi.
Kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipewa kazi kwanza. Haya, piga aya 16.
16 yake inasema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo
Ndiyo. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema nini?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ya ndiyo. Aha. Usifanye nini? Aha. Ndiyo. Utakufa hakika.
Hakika. Naam.
Kwa hivyo kwa neno moja Mungu amepatia Adamu nini?
Amempa kazi.
Ya kwanza, eh? Aya ya 16 amempea nini?
Naam. Matunda, chakula yani.
Aya ya 15 Adamu alipelekwa ni wapi?
Bustanini afanye kazi.
Bustani, afanye nini? Kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu amepeana Adamu ni nini?
Ni kazi.
Ni kazi. Aya ya 16 Mungu amempatia nini? Amri. Ubarikiwe, utaenda mbinguni.
Amen.
Sasa hebu tuangalie amri, ina neno lingine la amri ni nini? Si ni kweli?
Naam.
Tenda waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 na 5.
2:4 na 5 waraka wa Yohana, wa kwanza wa Yohana,
Hata kuna TV hapa tutaangalia.
wa kwanza 2:4 inasema, 2:4 inasema hivi: yeye asemaye nimemjua, wala hashiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
2:4 inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Na asubiri. Yeye asemaye anampenda ama anamjua na azishiki nini?
Amri zake
Amri zake. Yeye ni nani?
ni muongo.
Ni mwongo, sawa eh?
Naam.
Sasa ni nini ili ukuwe muongo? Ni nini au utakuwa umeshika?
Amri.
Ni amri, si ndio?
Naam.
Sasa soma verse 5 taratibu.
Inasema, lakini yeye ashikaye neno lake,
Inasemaje? Lakini yeye ashikae nini?
neno lake,
Subiri. Badala hilo neno ni nini ingewekwa hapo?
amri,
Ni amri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipatia Adamu nini?
amri ama neno.
Ama neno. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo acha niongee na wasichana. Huyo mwenye anakukatia lazima awe na nini?
Na kazi
Kazi, alafu awe na nini?
na neno.
Awe na neno la Mungu.
Amina.
Si misitari. Usiangalie biceps, uangalie six pack. Kuna wengine pia wanaangalia. Sasa awe na neno la Mungu Nawe na kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ndio ujue. Alafu sasa jambo lingine sasa, jambo la tatu likaingia 2:18. Kitabu ni cha Genesis chapter 2 verse number 18.
2:18.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Aha.
Inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake,
Ndio. Bwana Mungu akasema awe Bwana Mungu akasema si vema sasa mtu huyu awe peke yake. Mtu ana kazi.
nitamfanyia msaidizi.
Subiri, huyo mtu ana kazi na ana neno la Mungu.
Naam.
Mtu kama huyo si vema awe peke yake.
Peke yake.
Ndio.
Nitamfanyia msaidizi.
Subiri. Najua Biblia, the Bible is the book of opposites. Biblia inasema blessed are the peacemaker, for they shall be children of God, si ndio?
The poor in heart. Yes.
Ni nini hiyo Biblia inasema ambapo haijaandikwa lakini inamaanisha? Cursed are the troublemakers.
Kweli.
Haijaandikwa lakini inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema blessed are the peacemakers, ambapo haijaandikwa lakini inamaanisha cursed are the troublemakers.
The troublemaker.
Kwa hivyo ni kumaanisha tukifikia na hiyo akili 2:18 nasema si vyema huyo mtu awe, kwa sababu ako na nini kwanza?
Peke yake.
Ako na kazi na ako na nini? Na neno la Mungu.
Ako na neno.
Ni kumaanisha ni vyema mtu awe peke yake kama ana nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana yake. Sasa hata kama kwa hivyo ni vizuri step by step. Usioe juu wengine wanaoa. Na usiolewe kwa sababu wenye mlisoma nao wameolewa.
Naam.
Utalia peke yako. Ndio utapata mapanga ale zinatembea. So do your math.
Naam.
2:18 nasema si vyema huyo mtu awe peke yake.
Peke yake.
Ndio
Inasema nitamfanyia msaidizi
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
wa kufanana naye.
So ni mtu ambaye if you are single you are enjoying your singlehood. Mwalimu, tunaelewana?
Naam.
Yeah, so that you also marry somebody who has been enjoying his singlehood. So that when not people are lonely. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Not people who are lonely. People, even in your state of singlehood, you are enjoying it. Meanwhile, you are yearning somebody else who also is enjoying. So that you find somebody now who is your mate, ambaye mnafanana naye. You enjoy life. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini si ati you, Because even the rich people get, the foolish people can get rich. Unanielewa?
Naam.
Yeah, hata mafala huwa na pesa. Utakuwa hapo unalala unastuka stuka, oh sijui nini. Mapata ni kwa simu kila mahali. If you want peace, be immersed in the word of God. Pata whatever your heart gets to do, do it with all your might.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So that at the end of the day, now and as you are also enjoying being single, eh? Not loneliness, single, uko single, you enjoy. Sawa, eh?
Naam.
So that now you find somebody also ambaye ameenjoy. In enjoying does not mean unajiharibu. You are single, you know God, you know what to do and at what time. Kila kitu iko na wakati wake.
Wakati wake.
Kila kitu iko na wakati wake. Yeah, usiwe na pressure ati juu ma village mate wenu wako na watoto. Wewe pia unataka kutafuta. Do that which is right. Soma verse 24, 20, Yeah, 24.
Verse Inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake
Aha. Kwa hiyo mwanaume atamwacha sasa baba yake na nani?
na mama yake, naye ataambatana na mkewe
Ndiyo, naye ataambatana na nani?
na mkewe, nao watakuwa wawili, watakuwa mwili mmoja.
Na mkewe, nao ndiyo, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Pata moja, tulia. Si ati uko na jenu lakini unasema sala kikamu basi kitaeleweka. Wale wawili watakuwa mwili mmoja, basi mwanaume ataacha.
Mmoja, baba yake na mama yake.
Utaacha. Ndio ni utatoa kina Morini kwao, lakini wewe pia utaacha. Si ati mke wako anakuambia tununue thermos ya green, unasema mama anatakanga ya red.
Wacha niulize mama.
Acha niulize maabe. Wewe unafaa makofi mingi sana. Uache. 45:10 kitabu cha Zaburi.
45
Hii mada imetoka wapi? Soma. 45:10 kitabu cha Zaburi.
10 inasema yake, inasema hivi: sikia binti, sikia binti,
Inasemaje? Ndio. Nani? Sikia sasa, binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako,
utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na watu wa nyumba ya baba yako
uwasahau na watu wa nyumba ya baba yako.
yako.
Si ati wasahau usiwajali, lakini now know that you are mature enough to run your family.
Naam,
If you are not mature enough, kaa hivyo, usisumbue watoto wa watu. Sawa eh?
naam,
Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeelewana, Bwana Yesu asifiwe.
amen.
So ukiwa na haya mambo mawili basi, si mwalimu tunaelewana?
Kweli mwalimu,
Biblia inasema apatae mke apata kitu chema, na atapata, he will obtain favor from who?
kitu chema. Naam, God.
From God. Kwa hivyo if you are satisfied, we enjoy, una enjoy your life as a single person, and you also find another person who is enjoying his singlehood. If these people come together, they will live peacefully. Yeah?
Naam,
Don't marry because you are lonely. Enjoy. Sawa mwalimu?
naam,
Yeah. Sasa ndio unaona mwalimu wangu ni 2:19.
naam, naam.
Hebu soma 2:19.
Kitabu cha 2:19 Mwanzo.
Genesis. Unaona mwalimu amefika.
Amefika mwalimu. 2:19 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni.
Tulisoma 18, si ndio?
Naam.
Soma 20 na ngapi? 22.
Inasema na ule ubavu, inasema hivi 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufunga na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
Ndio? 20. Aha. Ndio. Aha. Ndio. 21 sasa.
Inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito
Ndio. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
mzito, naye akalala.
Ndio. Naye akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja
Naye akatoa ubavu wake ngapi?
mmoja,
Si mbavu, alitoa nini?
ubavu mmoja mmoja,
Ngapi? Moja. Alafu
akafunika nyama mahali pake.
ndio.
Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke mwanamke
Ndio. Akaufanya nani? Hakuwafanya wanawake. Ni mwana mke.
mwanamke
Kwa hivyo unafaa kuwa na wangapi?
mmoja.
Moja. Kwa hivyo be serious, kaa chini upige hesabu. Uangalie kama unataka mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, kaa chini.
Kwani
Usichague alafu anze kutusumbua hapa nje na vijana anasema mafurumbanya. Ukitafuta mafurumbanya pia vile vile jua kama anaweza fanyisha watoto wako homework.
hey.
Na ni vizuri uchague, hata unapochagua sura, mwalimu wangu, unajua sura huisha, lakini njaa hudumu.
Naam, sura huisha mwalimu.
Kwa hivyo chagua mwenye anaweza pika chapati ana spini zembe.
Kweli. Eh,
Unaona mwalimu wangu eh?
naam mwalimu,
Anaweza kupikia managu kwa raha zako.
kweli.
Sasa unasikia mwalimu wangu siku hizi mitaani unasikia, unajua kuna akina mama anasema mume wangu hata akulangi chapati moja, anakulanga tu chapati moja Analala. Wapi?
Kumbe ni upishi mbaya.
Yaani atoke mjengo akule chapati moja.
Uongo.
Hapa hakuna mwanaume anakula chapati mbili hapa. Ni 7. Eh? In one sitting. Eh? 7 mtu wangu. Eh?
Namba ya ukamilifu.
Unajua hizo 7 mwalimu wangu ni zile zilikuja kwa meza.
Naam.
Zile zilipitiwa pitiwa pale jikoni hatujui ni ngapi. Unaona? Kwa hivyo ni kumaanisha huyu jamaa ati huyu mume wangu yeye ndio upishi ni mtihani.
Naam. Naam.
Unaona?
Naam.
Alipika vitu zinakaa Pasaka. Na kuna Fatuma kula anapika vitu soft. Kwa hivyo anaingia kula anapiga 5, anakuja hii nasikia oh, akulange baba fulani akulange chapati moja, amalizange moja.
Hatari sana. Kumbe alipita mahali.
Alipita mahali kwa Fatuma. Sasa ni vizuri vile vile tujue kujipika pika na mambo kama hayo.
Kweli.
Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Maswali mengine tutajibu kesho.
Inshallah.
Hatari sana. Haya, nafikiri mwenye aliliuliza amepata faida. Tunaomba. Mtakatifu Mungu wetu ishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante kwa vile umekuwa mwema kwetu, tumejifundisha kuhusiana na sheria yako. Hata maswali ambayo yamebakia, Mungu wetu, hebu zidi kuyajibu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.